Niwapongeze wenzetu wa NSSF kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Tumejionea ni namna gani katika kipindi cha miaka hii ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani, alikuta mfuko huu wa NSSF una 4.8 trillion namna hii. Lakini katika uongozi wake mfuko huu umeweza kukua na kufika mpaka 8 trillion kwa miaka hii mitatu na kitu kuelekea katika miaka minne ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo inaonyesha namna gani sekta binafsi imekuwa, kwa sababu NSSF ni sekta binafsi inachangia katika mfuko huu, na ni kielelezo tosha cha namna ambavyo nchi imefunguka na sekta binafsi imeweza kuajiri wengi zaidi, kwa sababu namna ambavyo mfuko unakuwa manake waajiri wanaajiri zaidi na ndipo mfuko nao unakuwa. Lakini vile vile tumeona uongozi mahiri ambao upo. Rai yangu kwao ni kuhakikisha kwamba wanaongeza wigo wa usajili wa wale ambao hawapo kwenye sekta rasmi ya ajira. Tumeona imekuwa mpaka 8 trillion kutoka 4.8 kwa sababu sekta binafsi imekuwa. Lakini sekta binafsi pia ipo ambayo ni entrepreneurs, wapo kwenye sekta binafsi ambao nao ni muhimu sasa tuongeze wigo wa kuwapata zaidi, na nimefurahi kuona kwamba wana mikakati ya ndani kwa ajili ya kuweza kulifanya hilo, lakini tutajitahidi kusukuma zaidi ili sasa tupate wengi zaidi ambao watachangia kutoka kwenye sekta ambayo si rasmi, kwa sababu tena narudia kwamba kustaafu si dharura. Na hata leo unaweza kuwa unajipatia kipato, unaendesha bodaboda, unaweza kuwa unaendesha bajaji, unaweza ukawa dereva wa gari, ama unafanya shughuli yote, wewe ni fundi ujenzi na kadhalika, engineer, architecture, umejiajiri mwenyewe, mwanasheria na fani nyingine nyingi, ambao kuna siku utafika uzee na wewe ambapo hutokuwa na nguvu tena za kuweza kufanya kazi kama unavyofanya leo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa mwanachama katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, ili pale siku inapofika huna tena nguvu ile ya kutafuta kama unavyotafuta sasa, basi unakuwa una safety net ile katika maisha yako ya kuweza kupata walau pension ya kila mwezi na kuendeleza maisha.